Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Abdu Baruani Abdallah, ni mfugaji wa nyuki kutoka Mungoni, lakini katika wakati huu nazungumza nikiwa ni msaidizi katibu wa Jumuiya ya Wafugaji Nyuki Zanzibar, na tupo hapa kuizungumzia siku au kuelekea siku ya nyuki duniani. Kama tujuavyo, tokea mwaka 2017 Umoja wa Mataifa kupitia nchi wanachama 115 wamepitisha rasmi na kwamba kila ifikapo tarehe 20 Mei dunia iadhimishe siku ya nyuki duniani. Na hii imekuja makusudi kwa kujua thamani au kulinda thamani ya nyuki, kwa sababu nyuki ni mdudu muhimu katika maisha ya viumbe wote akiwemo binadamu. Hivyo Jumuiya ya Wafuga Nyuki Zanzibar ZABA kwa kushirikiana na wafugaji nyuki wa kisiwa cha Unguja pamoja na wahusika wengine tunashirikiana na serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika kuiadhimisha siku hii ya nyuki duniani ambayo itafanyika pale Kitogani katika makao makuu ya Jumuiya ya Wafugaji Nyuki Zanzibar ZABA. Tunatarajia maadhimisho hayo yatakuwa katika siku ya Ijumaa kama ilivyoanguka tarehe 20, na tutakuwa na mambo matatu ambayo tunatarajia yatakuwa yananogesha shughuli hiyo ya maadhimisho ya siku ya nyuki duniani. Mambo ambayo tunatarajia kwamba yatakuwepo, kwanza tutakuwa tuna uzinduzi wa duka la wafugaji nyuki, na hili limekuja baada ya wafugaji nyuki kuwa wanapata changamoto au walaji wa asali wanapata changamoto ya kujua wapi watapata asali bora na asali hai. Kwa hiyo wafugaji nyuki kwa kushirikiana na jumuiya wameandaa duka ambalo itakuwa wafugaji wanapeleka pale asali zao ilikuwa safi na kulindwa ubora, ambapo walaji na watumiaji wa bidhaa za nyuki kama asali watafika pale kupata bidhaa zao. Kwa hiyo duka litazinduliwa siku hiyo ya tarehe 20 Mei katika shamra shamra hizo za maadhimisho ya siku ya nyuki. Lakini pia kama tujuavyo, nyuki wana mazao mengi yanafika hata 10. Na sisi tuna wengi katika visiwa vyetu tunajua nyuki wanazalisha asali na nta, lakini kumbe kuna na mazao mengine kama vile sumu ya nyuki, maziwa ya nyuki, chamvua au na gundi ya nyuki na mengineyo. Sasa katika kuongeza wigo wa kuongeza uchumi kwa wafugaji wa nyuki, jumuiya imeandaa taratibu za kuweza kuwafahamisha wafugaji namna gani wanaweza kuvuna sumu ya nyuki na chamvua. Lakini kwa mara hii tutawahamasisha wananchi wavune sumu ya nyuki ili tuweze kupata mazao mbadala badala ya kutumia asali peke yake. Hivyo katika sherehe zetu, jambo la pili ambalo tutalifanya litakuwa ni uvunaji wa sumu ya nyuki, wanaita bee venom, ambayo ni tiba kubwa lakini pia ina kipato kikubwa kwa wafugaji. Aidha, siku hiyo pia kutakuwa na uhamasishaji wa ufugaji wa nyuki wa mjini, tunaita urban bees au kuja. Hawa nyuki ambao wasiouma, hawa nyuki wasiouma ambao nao tutakuwa tunazindua na kuhamasisha wanajamii waweze kufuga nyuki katika mazingira yao yoyote ambayo wao wanaweza kuishi, kwa sababu hawa nyuki wasiouma wanaweza kufugwa hata mjini, wanaweza kufugwa hata katika maeneo ya watu wengi. Kwa hiyo kwa vile nyuki ana mchango mkubwa, na wao itakuwa ni sehemu ya kuchangia uchumi wa jamii. Kama tunavyojua kwamba hakuna binadamu asiyetumia cha nyuki. Kwa mujibu wa tafiti zilizofanywa na Shirika la Afya Duniani FAO, ni kwamba katika mlo wa binadamu kwa kila siku, robo tatu ya chakula chake kuna mchango wa nyuki, kwa sababu nyuki ndo mchavushaji mkubwa kwa shughuli za chakula. Kwa hiyo mchango wa nyuki ni mkubwa kwa binadamu, kwa sababu ili binadamu aweze kuishi lazima apate kula, na ili apate chakula kilichokuwa bora ni lazima kitembelewe na nyuki. Kwa hiyo kuadhimisha hii siku pia basi inasaidia kuonesha kwamba nyuki ni sehemu kubwa ya kuendeza uchumi wetu. Kauli yetu mbiu ya mwaka huu wa 2022 inasema tumlinde nyuki kwa mazingira na uchumi wa buluu. Kauli mbiu yetu inasema tumlinde nyuki kwa mazingira na uchumi wa buluu. Na matarajio yetu makubwa kwa mwaka huu, mgeni rasmi ambaye tutakuwa naye pale ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kusini au baraza la mji la Kusini.
Yeye ndiye atakayekuwa mwakilishi au atakuwa mgeni rasmi katika shughuli yetu hii au maadhimisho haya ya muhimu. Lakini pia wahusika ambao washiriki ni watu wote, kwa sababu hii ni swala la wazi. Watu wote wanatumia bidhaa za nyuki. Kwa hiyo kama watu wote wanatumia bidhaa za nyuki, basi wote wanahusika, lakini wafugaji pia na asasi mbalimbali watashiriki pale katika kuadhimisha hili jambo la kitaifa, kwa sababu hili jambo si la jumuiya, ni jambo la kitaifa, ni jambo la dunia kwa ujumla.